Huyu mwalimu na ndio gavana wa Nyeri, Mutahi Kahiga, tafadhali achana na Arap Ruto. Eh? Arap Ruto sio mama yako, sio bibi yako. Arap Ruto is the president of Kenya, the commander in chief of our armed forces. Wachana na Arap Ruto kabisa. Kila mara, kila asubuhi ni Arap Ruto. Eh? Mind your business. Fanyia wananchi wa Nyeri kazi. Kama ni hiyo kura yako moja uko nayo, usimupee, na sio lazima ati rais vile alipigiwa kura mingi Central atapata. Hapana, atatafuta ingine, ata akona wao wale watu yake huko Central kidogo kidogo watampea, ataongezea ingine mingi Luo Nyanza na Western, North Eastern yote na Coast. Huyu Arap Ruto achakosea wa Kenya, ni usuru tu ameweka, ndio ile madeni, ile pesa za SGR, zile pesa za BBI nonsense, eh? Eurobond ndio hiyo kulipa madeni. Ako na nia nzuri, munampeleka vibaya, ametusiwa ya kutosha kuliko any president, madharau mingi kwake. Hata mimi kazi mocho inamhurumia sana, kila siku ati Mutahi Kahiga. Nimekwambia wachana kabisa. Arap Ruto sio bibi yako wewe Mutahi Kahiga, na sio mama yako. Ila coalition, na nimesema Mzee Raila ako sawasawa, yeye sio chairman ya hii watoto Gen Z, hapana, ako na watu yake kabisa wa ODM, millions and millions, like 7 millions. Ameona vile Ruto amepitia, anataka kumsaidia, anakumbuka yale mazuri Arap Ruto alimfanyia 2007. Mzee Raila anajali Kenya, ndio maana anasema maneno ya dialogue, waongee waongee, waone shida iko wapi, wakiwa pamoja. Eh, uwezi ukatoa Arap Ruto hivyo. Ruto hata akitaka saa hii aweke Raila Amolo Odinga na amwambie mimi ndio nitakufanya ukuwe rais wa Kenya, atamfanya Raila akuwe rais. Aache Ruto atashinda kura mingi sana 2007, bado vitu haijajipanga. Akichukua Raila wanachukua asubuhi, halafu aende 2 3 years aseme maybe health issue na sio hiyo health, amwachie kutaka kuprove na kuonyesha kuwa mtoto wa Jaramogi aongoze hii Kenya. Mzee Jaramogi alikuwa anataka kuongoza, akalie kiti, kama sio Matiba na huyu Kibaki wakasimama, mzee Jaramogi angekalia kiti even 2 weeks before akufe, sababu ya tamaa mingi hakupata. Arap Ruto akitaka saa hii afanye Raila akuwe president, anamchukua kama deputy, akae naye 2 3 years, amwambie sasa chukua serikali kama deputy yake, ndio hapo achukue Kindiki. Ikifika 2032 mzee Raila na watu yake wote wa support Kindiki kama Mumeru akuwe president. Hiyo ni rahisi. Siasa ni karate, ni akili. Eh? Sio lazima kura ya Central. Hapana, lakini ya Meru ya Embu atapata. Sababu wa Meru wako ndani. Eh? Ataongezea kidogo kidogo na atashinda. Msidharau yeye. Hata huyu Murkomen namtetea. Tumekuwa na Macharia, pesa imeporo ya SGR, matenders mingi, alikuwa anatembea na mandege, amu kuuliza sababu Murkomen jina yake inaitwa Kipchumba. Wamemwanza mapema wakina Kimani Ngunjiri, ati watu wanatembea na ma helicopter nini, pesa imetoka wapi? Kwani unauliza mtu vitu anafaa manguo yake unataka akae maskini? Hata akina Sonko wanafaa vitu expensive. Mtu aulizi mtu, hiyo ni madharau, sababu yeye anaitwa Kipchumba Murkomen, jina yake. Ingekuwa ni Wambugu, Wanogo, wa Kariuki, Hawangeuliza. Macharia alikalia, hakuna mtu alimuuliza. Uhuru alikuwa analeta maneno ya financial bill, hakuna mtu alisimama. Na naambia Wakenya, hii maneno ya hii timu ya the generation hii Gen Z ilitokea huko Limuru na ni Wakikuyu walileta hii. Sasa nyinyi mnapiga kifua Gen Z, Gen Z bila kujua ni wapi. Hii ilipangwa, hii maandamano ya kwanza ilitoka Githurai. Ilikuwa ni ya Wakikuyu. Sasa mumeishikilia mkaifanya bila kujua. Arap Ruto apewe heshima na wacha afanye kazi. Atakalia kiti siku mingi. Mnasumbua yeye. Sababu yeye anaitwa Arap Ruto. Ai!
Mimi kama Kasmo Joy, I've been in politics for too long. I've been in this politics for too long. When I do my analysis, Uwanga always I'm very correct. Ninaona mbele. Ninaona mbele. I always think beyond my noses. Ni kweli. Mimi kama mzee Kasmo Joy, who was circumcised, I was circumcised, nilikula kisu. I was circumcised in 1977. Along the port of Nyangusu, the Masai and the Kisii in 1977, alongside my uncles, Motari and Ondabu, 1977. So even before, ukiwa kijana ukuje unitusi sababu ya politics, jua mimi ni mzee. Heshima, mimi kama mzee, over 55 years now. Sometimes unataka kujionyesha umaarufu, but you need to respect me. Kasmo is kazi. Nilisema kitambo juu ya hii, na ndio hiyo. Hakuna siku Raila Papa Agwambo, Raila Tinga usasikia akisema hii uchumi ama taxes, ama usasikia even one day akiita Ruto ati Zakayo, never. Ako na heshima kwa Ruto, anajua Ruto anatakia Wakenya mazuri, tulipe ushuru kuliko kukopa. Watu wanafikiria vibaya. Nimesema mara mingi kama Kasmo Joy, ninafikiria nikasema Raila Papa mwenye anabeba nchi anakumbuka yale mazuri Ruto alimfanyia 2007 wakiwa Pentagon, akamletea kura. Kalonzo akaiba chama cha ODM original kupitia kwa Manzo, akatoroka. Instead turudie uchaguzi, akaingia katikati akabebwa vice president. Yeye ndiye alikuwa spoiler. Na nimesema mara mingi, Papa kupitia kwa Wajaluo hata Waluhya wanajua yale mazuri Ruto amefanyia yeye. Ruto is a man of his word. Alisaidia Uhuru Kenyatta hivyo. Is a man of his word. Hamwezi kumwangusha kwa serikali. Hapana. Nani atapewa hii serikali? Hakuna mtu. Ndio nimesema mara mingi, tukienda 2027, three options. Namba moja, rafiki yangu Kindiki aongeleshwe, yeye akalie hiyo kiti yake, ikifika 2032 wamupange vizuri. Yeye ni mnyenyekevu. It can be possible. Mzee Raila, sababu miaka inaenda, anaweza kuwa running mate wa Ruto kama deputy president, ama walete huyu mama Gladys Wanga akuwe running mate. Watengeneze coalition, watu kama Joho, wakina Oparanya, watu wengine wote waingie ndani. Wameru wako ndani kupitia kwa rafiki yangu Abraham, Professor Abraham Kithure Kindiki. Hiyo ndio iko. Hamwezi mkaangusha serikali ya Ruto hivyo. Ati Ruto amesema hii bill kama imekuwa mbaya watoto yangu nimeacha. Aka withdraw hiyo bill. Sasa hii ya kusema Ruto must go. Ruto aende wapi? Ruto is our president, our sitting president. Ruto is there to stay 10 years. Kwa Kenya huwezi kutoa sitting president. Hata Kibaki alikuwa in a wheelchair. 2008 hatukumtoa. Ruto is there to stay. Ruto is our president until 2032. Mtu aingie raundi moja, anaingia raundi mbili.
Ukiwa mwanaume, mnajua hivyo. Kazi mo easy kazi. Maneno ya protocol. Baba Raila Odinga amealika my President Ruto, come talk to your people. Amefanya vizuri. Sababu gani? Gachagua ndiye alianzisha hii, alivunja maneno ya protocol huko Mombasa. The president had a press conference, amemaliza na Gachagua naye before na yeye aingie na yake. Very disrespectful to our president. Very, very disrespectful to our president. Huyu Gachagua. Ndio maana Raila naye amefanya intentionally kumteach a lesson. Akaita president immediately Ruto aongee. Ruto akaona tu sababu ya heshima ya Wakikuyu kunipigia kura, hata kama huyu amenidharau, wacha niite Gachagua as my deputy aongee. Ruto ameplay smart, lakini hii ilianzishwa na Gachagua mwenyewe. President muko na yeye hapa, instead mkae na yeye, tuko na crisis, maneno ya maandamano ya watoto. Wewe umeitana yako huko, unaenda kutoanisha president ya huko na yeye. That's a shame. So 2027 Ruto atashinda kura mingi, atakuwa voted, overwhelmingly voted by all Kenyans. Wajaluo watakuwa ndani, Waluhya wote, watu wa Coast, North Eastern kawaida, Wakalenjin, Wakikuyu wengi wanapenda Ruto. Wacha hiyo porojo. Nimeona Mathira, hata Mathira ndiye atapata kura mingi, na Wameru na Waembu. Maneno ya Kalonzo, watermelon, spoiler. No, Martha Karua hatoshi. So ukiangalia vizuri, Papa ameplay cards mzuri. Hiyo dialogue amesema for one week, ndio hiyo. Sijui one week or how many days, hiyo ndio hiyo inatakiwa. Mumeanza kuogopa ya nini? Papa ndio papa. Ruto ni mtoto ya papa, the Pentagon, na nimesema mara mingi. Mark my words, I'm always right. Nikisema kitu naiona mbele kama mzee. Ukweli ya mambo, kazi mo easy kazi. Mbunge mtarajiwa eneo ya Embakasi East 2027. I, Kasmo Kipchumba Joy. I approve this message 100%. Ndani ndani. Mpaka ime.